Adagala, Nicholas Gichuki, Mark Denver Karuboi na Chris Wamae ambao walikamatwa na maafisa wa polisi Ijumaa jioni kwa kuhusishwa na makala maalum ya shirika la utangazaji la BBC almaarufu Blood Parliament wameachiliwa huru mapema leo baada ya kuzuiliwa katika kituo cha polisi cha Muthaiga na Pangani. Na kama anavyotuarifu mwanahabari wetu Samira Mohamed ni kwamba wane hawa walikamatwa na maafisa wa polisi wakiwa ofisini mwao, ambapo maafisa hao wanadaiwa kuchukua simu, tarakilishi na vifaa vyao vya kufanyia kazi.
Huku taifa la Kenya likijiunga na ulimwengu kuadhimisha siku ya uhuru wa vyombo vya habari.
I'm happy for the guys who came through. Sure. For sure, definitely friends came through.
Kinaya ni kuwa wanafilamu wanne walikamatwa na maafisa wa polisi Ijumaa jioni kwa kuhusishwa na makala maalum ya shirika la utangazaji la BBC almaarufu Blood Parliament na kisha kuachiliwa bila dhamana Jumamosi asubuhi.
Filmmakers who are actually working with the journalists or for other media, several media houses. Yesterday in the evening, they were, for lack of a better word, they had been taken and rather they had not been given, rather memorandized, and they had been detained for the past 24 hours.
Wanne hawa ambao ni Brian Adagala, Nicholas Gichuki, Mark Denver Karuboi na Chris Wamae walikamatwa na maafisa wa polisi wakiwa ofisini mwao mtaani Karen na vifaa vyao vya kazi kuchukuliwa pasi na kuelezwa chanzo cha kukamatwa kwao na kisha kupelekwa katika vituo vya polisi vya Muthaiga na Pangani.
Two of them were actually detained at Pangani Police Station, and the other two were brought to Muthaiga Police Station. The perusal of the OB, it seems that they were likely going to be charged with the publication of false information. We are yet to know the particulars on why these charges do exist.
Yes.
But from further insight into why they'd been taken, it seems they are being targeted for the publication of the Blood Parliament documentary, which was aired by BBC.
Wanaharakati na wakili wa wanne hawa wameikashifu hatua ya polisi ya kuwakamata wanne hawa bila hatia na kuzuiliwa hadi Jumamosi asubuhi. Aidha, wakili wao wamedai kuwa wataelekea mahakamani mnamo Jumatatu, kwani kukamatwa kwa wanne hawa si tu kinyume na sheria bali ni kukiuka haki zao.
We cannot be in a society whereby the police act unjustifiably without following due process, and also the fact that they had been taken and their statements had been taken without any advocates present. That's abuse of their own rights.
Saa chache tu walipoachiliwa, wanne hao pamoja na wakili wao na wanaharakati waliandamana hadi makao makuu ya DCI katika juhudi za kuitisha vifaa vyao vya kazi, juhudi ambazo ziligonga mwamba pindi tu walipofika.
The DCIO for Pangani gave me some very concerning statement that this was not a matter which was under his purview, but he did inform me that this was being coordinated from DCI headquarters.
Aidha, shirikisho la habari la BBC limetoa taarifa mapema leo likikanusha madai kuwa wanne hao walihusika vyovyote katika uchapishaji wa makala yao maalum ya Blood Parliament yaliyofichua ukatili wa maafisa wa usalama katika maandamano ya vijana almaarufu Occupy Parliament Juni mwaka jana. Samira Mohamed, Runinga ya TV47.